Mdau wanasema kwamba kitendo cha Yanga kumtimua Mwinyi Zahera wamebugi. Kwa upande wako hili unalionaje?
Unaweza kusema wamebugi lakini hawajabugi kwa sababu kwanza kocha mwanzoni mwa msimu ni lazima atoe maelekeo au mrengo wa timu. Kocha wetu, mimi ni Yanga of course. Kocha wetu sisi aliulizwa maswali akasema hajasajili kikosi cha michuano ya mataifa ya Afrika, michuano ya klabu bingwa, michuano ya kimataifa. Sasa kwa nini alishiriki michuano ya kimataifa kama hakujiandaa kushiriki michuano ya kimataifa, kwamba hajasajili kwa ajili ya michuano ya kimataifa? Lakini hayo ni tisa. Yeye kocha ndo analalamika sasa kwamba alikuwa anaambiwa fulani apande wakati yeye amemwambia asipande. Sasa kama yeye alijua kwamba kuna kupangiwa kazi ndani ya timu, angetakiwa ajiuzulu mapema kuliko kuja kufurushwa. Kwa sababu hiyo sisi tumetaka kushiriki klabu bingwa Afrika, yeye anasema hajaandaa kikosi cha klabu bingwa. Alikuwa na kambi ya nini kule Mwanza muda wote?
Unadhani nguvu hii ameipata wapi ya kusema kwamba yeye hakuwa na kikosi cha kushiriki klabu bingwa?
Kwanza kocha wetu kama tunavyojua, mimi binafsi sina shida naye, ni kocha mzuri kwa kitaalamu, lakini anaonekana kabisa ni mtu mjanja mjanja. Yule bwana yupo Yanga kwa ajili ya kupitisha wachezaji akawauze mbele, na hilo linajulikana. Wamekuja hapo wachezaji kutoka Kongo au wengine anawaleta hapa, sijui akina Bolingo sijui Mulinga, anataka apige dili mbele. Kwa hiyo yeye yupo hapa kama mjanja mjanja. Uliona wapi kocha anatoa fedha zake kuwapa wachezaji?
Kwa sababu Yanga walikuwa wanaukata.
Yanga hatuna ukata.
Kwa mnapitisha bakuli lakini.
Subiri, hiyo ndio timu ya wananchi. Kupitisha bakuli sisi hakutuumi. Ndio maana tunasema timu yetu inatakiwa ishiriki popote kwa sababu sisi tunaichangia. Sasa kama Mohamed anatoa hela peke yake, watu wa Simba wanaumia na hawatoi hela. Wewe huoni kwamba kuna tatizo? Midume yote ya Simba haitoi hela, mdume moja Mohamed ndio anatoa hela. Alafu akifurushwa anafukuza kocha au analalamika. Sisi tunalalamika kwa sababu tunatoa 200 200 zetu, na sisi ndio Yanga timu yetu, sio timu ya mtu ile. Sio, unanielewa?
Uongozi.